Rudia vile nitakavyokuambia. Inua kidole. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Taha.
Msomee Kiarabu innani ana Allah.
Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lidhikri.
Kiswahili.
Soma Kiswahili sababu hawa.
Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna aabuduaye kwa haki ila mimi, basi niabuduni na usimamishe sala kwa kunitaja.
Asante. Sasa sikiza.
Qur'ani kwa Kiarabu imesema innani Allah.
Allah, sasa sikiza.
Kwa Kiswahili mimi ni nani?
Kwa Kiswahili Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Allah ni nani?
Sikiza, nataka hiyo Qur'ani, si ubishi.
Subiri, sitaki ubishi. Andiko nimetoa mimi. Andiko nimetoa mimi kwenye Qur'ani, na wewe uko na kitabu chako kwa pani.
Toa hiyo andiko ingine kwa ile
Qur'ani kasema Allah ni nani?
Sasa sikiza.
Allah ni nani?
Kwa mujibu wa Qur'ani wanasema imeandikwa kwamba Allah ni Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Naona nane.
Ndio hii. Na nguruwe hucheua lakini hawakupasuliwi kwato. Ni najisi kwenyu. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato.
kwao, lakini
Kwa
Ama utasoma ya Kikikuyu, tukupe ya Kikikuyu.
Iko sawa. Na nguruwe iko sawa. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najisi kwenyu.
ache.
Msile nyama zao wala mizoga yao msiunguse.
Kwa hivyo mnaambiwa msile nyama ya nguruwe na wala mzoga wa nguruwe usifanye nini?
Msiunguse.
Kwa hivyo hata kushika tu hivi ni makosa, sawa?
Yeah.
Maneno ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe endelea kushikilia hiyo. Hebu kuna mwingine anashtuka hapa. Kaka, njoo kidogo. Kaka, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent. Mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhani. Na wewe ni mtu wa dini gani?
Mi ni mtu wa dini ya Kristo, mi ni Mkatoliki.
Unakula nguruwe?
Nyama ya nguruwe mi huila.
Na hapa Biblia inasema mule ama msile.
Biblia inasema tusile.
Sasa mbona unaipinga Biblia? Unaamini kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu?
Sasa nimeamini juu sasa nimesoma kwa Biblia.
Na Qurani kasemaje?
Qur'an tena ikasema isiliwe tena.
Sasa ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, una swali kuhusiana na dini ya Kiislamu ama ungependa kuwa Muislamu?
Mi bora tu penye niko kwa dini yenye niko hiyo inanitosha. Siwezi sema nitoke kwa dini niende kwa ingine. Lakini tu bora tu umesikia penye Biblia imesema.
Biblia inasema uwe nani? Uwe Muislamu ama Mkristo?
Biblia inasema uwe mtakatifu. Utii Mungu yani. Haisemi uende kwa dini fulani ndio hapo.
Sasa
Haisemi ati uende kwa dini fulani hapo ndio kwenye kuna Mungu ama kuna utakatifu. Kila mahali kuna utakatifu.
Sasa kwa mfano Qurani, naomba Qurani mfungulie 3:19 kisha umuonyeshe asome mwenyewe. Njoo huku Vincent.
Mimi sijui kusoma mimi.
Ati hujui kusoma?
Maybe msome nisikie.
Hujui kusoma, unalijuaje Ukristo ni dini?
Hapana, hapo siwezi ongea sana.
Ama ulisikia watu wakisema?
So wahubiri wanahubiri kwenye makanisa.
Na hawaulizi swali.
Swali wanauliza lakini si lazima mwenye kujibu anajibu.
Sawa. 3:19 Qurani. Anasema hajui kusoma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna dina inda Allahi alislam.
Msomee tu kwa Kiswahili maana hawajui Kiarabu hawa.
Bila shaka dini ya haki Mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, hawakuitilafiana ila baada ya kuwajia elimu. Wakaitilafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu mara moja Mwenyezi Mungu atamwadhibu huku akhera, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Si ndio?
Kwa hivyo sinaona hapo ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Ni ya Kiislamu.
85.
85 baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mwenye ataingia katika dini ambayo si ya Uislamu, isiyokuwa ya unyenyekevu, akaingia katika dini nyingine ambayo inamshirikisha Mwenyezi Mungu, unaambiwa akhera atakuwa miongoni mwa kina nani?
Sijasikia vizuri.
Angalia vizuri.
Anasema hajasikia, rudia tena. Anasema hajui kusoma, sijui kama hata akiangalia.
Na anayetaka dini
Subiri kwanza, subiri shekhe. Unajua kusoma?
Kusoma sijui. Wewe mwambie tu aendelee kusoma.
Kwa hivyo unaangalia tu hivyo, unaona tu vitu. Sawa, msomee.
ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Akhera, siku ya mwisho, siku ya kiyama, huyu ambaye sio Muislamu atapata nini?
Atapata hasara kabisa eh.
Atapata hasara kubwa kabisa. Kwa ungependa faida ama hasara?
Mi napenda faida. Lakini tuseme sasa Mkristo si mtu wa haki.
Yeye kama mtu ni mtu wa haki, Mungu si amemuumba, amemuumba kwa haki. Lakini hiyo dini hiyo hiyo ndo tatizo sasa. Hiyo inaitwa Ukristo.
Sasa tuseme dini ndio iko na makosa ama mtu ndio ako na makosa? Kwa sababu mtenda dhambi si ni mwanadamu.
Sikiliza. Wewe ukiambiwa Uislamu ni dini ya haki, ukakataa, utakuwa na makosa.
Dini ya haki. Dini ya haki sasa ujue dini tu, dini hiyo iko na haki tu. Si unaona?
Dini ya haki ni moja.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasikia dini ya haki ni moja tu.
Dini ya haki Yesu ni moja tu, ni moja tu nasikia eh.
Ambayo hapa tumeambiwa ni gani?
Hapa wanasema ni Kiislamu. Lakini Mkristo pia anaamini Kristo tena ni ya haki tena.
Anaamini lakini hana ushahidi. Kuamini sio tatizo. Anaamini bila ushahidi.
Siwezi sema ati anaamini kwa sababu mi sijasoma Bible yote niichambue.
Wewe enda Catholic, sawa? Catholic mnaruhusiwa kunywa pombe.
Hakuna dini yenye inaruhusu mtu kunywa pombe. Hiyo ni uongo. Hakuna dini yenye inaruhusu mtu kunywa pombe.
Na si padri father wanakunywa pombe. Na mimi nawajua kadhaa wanakunywa mpaka wanaanguka.
Hapana, hapo tu hiyo ni kuidhirisha tu jinsi Yesu alivyolisha watu akawanywesha akawalisha hivyo.
Aliwanyosha nini?
Sasa hapo siwezi enda deeply hapo juu hapo mpaka uwe
Oh, sawa. Wewe hujui. Lakini kanisani umewahi kuonja hiyo kitu?
Mimi sijawahi.
Basi wewe hujui, utajua tu. Dada, ujambo. Huyo mzee, mzee rafiki yangu ujambo.
Mzuri sana.
Mimi wananiita Ramadhani na ni Muislamu. Na wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Githinji.
Mtu wa imani gani?
Mtu.
Wewe ni dini gani?
Mimi sina dini.
Unajua chochote?
Sababu sisi zote tunaomba Mungu. Are you clear? Tunaomba Mungu. Genesis 86. Genesis
Genesis ngapi?
18 inasema namna gani? Hebu angalia kwa kitabu kwanza.
Msomee Genesis 18. 18 ngapi?
Anzia hapo 18.
Anzia 1.
Aendelee.
18 Mwanzo.
Lakini alafu tutoke hapo twende mambo ya
Bwana akamtokea Ibrahimu.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Mamre.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema.
Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Nakuuliza, inamaanisha nini? Uende hapa, ngoja ngoja, usiende hapana, uende hapa chini hapa hivi hapa, unaona hii?
Hebu tuendelee. Akainama
Hebu soma hapo.
tatu ya? Anasema akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite, sasa mimi ni mtumwa wako.
Simple and clear. Wewe ni mtume wangu, mimi ni mtume yako. Are we together with you?
Ibrahimu alikuwa mtume wa
Ngoja nakuuliza, wewe ni mtume wangu na mimi ni mtume yako. Isipokuwa ati ni dini tofauti.
hapo sijaelewa mzee, hilo andiko hilo nataka kulielezea hivyo sijakuelewa.
Ngoja mimi
Labda arudie kidogo.
nataka kukuelezea, wewe ni mtume yangu,
Mimi
wewe
kivipi?
si hata mimi ni mtume yako?
Mimi sijakutuma.
Kwani Bible imesema namna gani?
Hapa imesema Ibrahimu alipoona wale watu watatu ambapo ni malaika, kwa mujibu wa Biblia ni malaika, yeye alianguka akasujudu akamshukuru Mwenyezi Mungu.
Akaanguka.
Yes. Yes.
Sasa lengo lako kutoa ile andiko ambapo linasema Ibrahimu alianguka chini akaomba, akaongea na Mwenyezi Mungu. Yaani akaweka uso wake chini akamsujudia Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha hivi, nyinyi mko hapa eh? Nyinyi ni watu wetu, sisi ni watu wenu. Kwa hivyo hakuna dini hapo, kwa sababu tunaomba Mungu mmoja. We are praying one God.
Labda tuangalie, tuulizane maswali mawili matatu tujue kama huyu Mungu anaabudiwa na Waislamu.
Tuulizane tu kwa sababu hii wajua hakuna mtu amezaliwa anajua. Hakuna mtu amezaliwa anajua, hata wewe hukujua. Saa ile ulikuwa mdogo, isipokuwa sasa wewe ni kijana tu. Hakuna mtu anajua, ni vitu ulikuta zinaendelea. Hata babangu alikuwa anaitwa Baba Idi Ng'ang'a,
Alikuwa Muislamu.
alikuwa Muislamu tayari, alikuwa Muislamu Murang'a. Hata uende Murang'a alikuwa inaitwa Idi Ng'ang'a.
Na wewe wakakuita nani?
Mimi naitwa Githinji Ng'ang'a.
Wewe haukufuata dini ya baba yako.
Mimi sikufuata kwa sababu nilikuwa shule. Yes. Sasa ndio mimi nakuelezea hii maneno yote sasa mimi
Sasa ndio anataka kufuata.
Saa hii ukifundishwa utafuata.
naijua. Naweza fuata ikiwa iko na mwelekeo ile iko na ile mimi najua.
Sawa.
Mimi ni mzee saa hii, niko na over 60.
Na wazee pia wanasilimu.
Unasikia? Niko na over 60 hapo. Nikielezewa vizuri naweza ingia, lakini nikipoelezewa vizuri siwezi ingia.
Sawa. Sheikh, hebu muelezee Uislamu vizuri, huenda ataingia.
Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa mzee wangu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia siku ya leo ikawa ni siku nzuri kuweza kukutana na Waislamu ambao wamekubali uwaulize maswali na wakueleze ni nini Uislamu, si ndio? Sasa Uislamu tayari, hebu nisomee sura ya 3 Al-Imran aya 19. Wewe unataka kujua ni nini Uislamu?
Si ndio mimi nataka kujua, si nimekuelezea?
Sawa,
3.
Yeah.
inna dina inda Allahi al-Islam.
Oh.
Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu ya kipekee yake, dini ambayo kwamba ndiyo ilikuwa dini ya manabii wa Mwenyezi Mungu.
3:19. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sawa sawa. Haya, soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Haya, nafikiri unasikia katika Qur'ani.
Hiyo ni katika kitabu gani?
Qur'an.
Hiyo ni Quran.
Yeah.
Quran ni Bible.
Qur'ani.
Qur'an inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu ni Uislamu.
Yaani Mwenyezi Mungu anatambua Uislamu.
Na Bible iko tofauti ya Bible na Quran.
Ndio hiyo anakufundisha.
How can you differentiate Quran na Bible?
Naam, Sheikh.
Naam, nafikiri mzee wamekueleza kitu.
Wamenieleza, lakini mimi nataka kujua Bible na Quran, is there any difference?
Difference ipo, lakini
No, I want the difference between Bible and Quran. Do you catch me? Yes.
nitakupa sasa hivi. Subiri kidogo, nimekutana na rafiki yangu mmoja wa kitambo sana huyu. Wagithoma mwega. Oka. Ni mahubiri tu kidogo kidogo hapa. Kwanza salimia wageni hawa wamekuja kuwatembelea.
Yenu.
Salama sana.
Sasa munahubiri. Mungu amjalie mema na atukuze makazi yenu.
Amin. Ndio.
Juu Waislamu ni mnawapendao. Juu muko salama na ninatembea Mombasa na wananitunza vizuri. Sasa nikafurahi juu ya Waislamu. Sasa muko hapa namna gani?
Tuko hapa kusemezana na wenyeji wa tauni ya Sagana ili tuwaeleze kuhusiana na Uislamu zaidi. Kama wana maswali kuhusiana na Uislamu pia wanatuuliza, tunawafundisha. Hasa umewahi kufika Mombasa?
Lakini ni samani.
Zamani. Mbona hujakuwa Muislamu wa Githomo na wewe uko na kilemba kama Waislamu?
Sijakuwa Waislamu lakini nitachunguza maandiko nijue ni aje. Najua labda pengine hauku kama unajua umepotea. Na ukichunguza maandiko utaelewa. Biblia ndio nini, ndio right ya nini ya hiyo kazi. Okay. Sasa ni mko kwa mahubiri.
Ndio.
Sijawahi ona mkiwa kama munafunza watu mkiwa kwa mahubiri.
Leo ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kuona mkiwa kama munakusanyika mkiwa kama munaongelesha watu. Hamwendagi crusade.
Huwa tunaweka lakini sio mingi sana.
Sio mingi sana. Oh,
Sasa kwenu ni wapi?
mimi toka hapa kaunti ya Kiambu. Mimi Mkikuyu.
Kiambu. Hata mimi ni Mkikuyu.
Sasa ukasilimu hii kanisa.
Nilipoona Yesu ni Muislamu na mimi nikaamua kumfuata katika Uislamu.
Lakini nawapenda juu wanajuaga shida ni nini. Hii dini ya Waislamu. Ukiwa na shida uende kuwatetea, watasikia vile unawaambia. Na hii makanisa ingine wana complain, wanakuuliza ni nini kama wanaona kama unajifanya. Lakini sio ati nini, si ati kusengenya hii makanisa ingine. Mambo ni mazuri tu. Nimeshindwa ni nini nikipita, nimetoka pale juu. Nikaona Waislamu, nikaona hizi makanzu zao, nikashindwa ni aje. Nikiwaona wewe ukaniwelcome niongee. Kama namna hiyo.
Asante, umefurahi?
Sasa mmefurahi. Na sasa msikiti hapa iko wapi?
Kuna msikiti mmoja ukienda na hii barabara hivi, kama unaelekea Karatina hapa mbele kidogo, pale mbele tu, hata umalizi dakika 5 utakuwa umefika.
Pale mbele.
Na huku ndani ndani nafikiri kuna misikiti mingine.
Oh.
Na huko Kiambu, kwani ni Kiambu wapi?
Limuru.
Limuru kuna misikiti miwili naijua
Na si mnasomaga Friday siku zote.
siku zote. Lakini siku ile ambao watu wengi wanakusanyika pamoja Friday.
Friday. Oh. Kwa hivyo nikija hapa kwa msikiti nitoe viatu nitaingia tu.
Ukuja umuone kiongozi, mwambie umetaka kuja kujifunza, atakuelekeza vile utafanya.
Mzuri tu. Sijawahi ona mkiwa kama mnatafuta watu ama kuhubiria watu nje. Mnakaanga independent. Hivyo.
Unajua watu wengi wanaona Uislamu kama ni private property, hawachanganyikani na watu, lakini tunachanganyikana na watu. Tuko hapa mashinani kwa ajili ya kuongea mpaka na yule ambaye yuko shambani analima, tunamwendea, anataka kujifunza, tunamfundisha.
Mnamfundisha. Lakini sio mambo magumu ya hii ya Kiislamu.
Hapana.
Ukijifunza ukiingia ndio utaona ikiwa ngumu. Lakini ukiingia uizoee utakuwa kama unaona ikiwa ngumu. Kama namna hiyo.
Sasa mimi nakukaribisha wewe Muislamu. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel Jogona, Mkikuyu. Kama namna hiyo.
Tunaona Wakorino wanapeana majina ya mitume. Ezekieli, mwingine anaitwa Musa, si ndio?
Tunajiitanga ya mitume. Ezekiel ni mtume. Hata Daudi ni mtume tu.
Ndio.
Na Yesu munamuitanga nani?
Isa.
Isa. Oh, sasa hamuhitaji Yesu kwa nini kwa hiyo dini yenu?
Yesu ni mwenzetu, ni Muislamu mwenzetu na tunampenda na tunamheshimu sana.
Kwa hizi makanisa zingine tofauti tunasemanga ati ndio amewaokoa.
Unatoa ushuhuda kwa hiyo makanisa.
Wewe umeokolewa na Yesu.
Nimeokolewa na Yesu.
Na Yesu unamchukulia kama nani? Sisi tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alitumwa na Mwenyezi Mungu. Na Yesu ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu. Wewe unamchukulia Yesu kama nani?
Si alitolewa na Mungu awe kama amekufia dunia.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu. Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu.
Akafa akasafisha dunia, uchafu wa dunia, ndio tukatii sheria zake. Ama
Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu.
Yesu sio Mungu, lakini ni mwana wa Mungu.
Hebu rudia tena.
Yesu ni mwana wa Mungu. Na
Sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu sio Mungu.
Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu, lakini alipewa kipawa aje duniani akufie dunia. Akizaa mara ile baadaye alikufa. Dunia mzima inamuamini. Ukiokoka unasema ati umeoshwa na damu ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mtu.
Ati Yesu ni mtu. Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa mtu?
Mwana wa mtu, na Mungu munamuita nani?
Sasa unajua kwa mfano Yesu anasema yeye ni mwana wa Adam.
Ni mwana wa Adamu.
Moro wa Adam.
Muro wa ni mwana wa Adamu. Sasa Adamu naye si alikosa dunia, si alikosea dunia, mambo ikaharibika.
Yeye alifanya kosa kidogo tu, sio kwamba alikosea kila mtu.
Si alisema kosea kama kila mtu. Si dunia iliingia dhambi juu yake, kudanganywa na nyoka.
Nyoka ndiye alileta tatizo ama ni Adam?
Ni nyoka ilileta.
Kwa hivyo tuachane, nyoka ndiye mbaya, Adam si mbaya. Kwa mujibu wa Qur'ani, Adam alipofanya kosa alitubia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Si Mwenyezi Mungu ni msamehevu, anasamehe watu.
Anasamehe watu
Hata wewe si unakosea kosea.
nakosea kosea, lakini ananisamehe tu.
Pia Adam alisamehewa. Ukisamehewa hiyo dhambi inabaki ama Mwenyezi Mungu anaifuta?
Mwenyezi Mungu anaifuta.
Sasa mbona mnashinda mkisema dhambi ya Adam, dhambi ya Adam wakati ilisamehewa?
Juu Mungu alikuwa kama anaumba binadamu akiwa mfano wake. Akakubali kudanganywa, sasa mambo ikaharibika. Mungu akatukana dunia kutoka hapo. Akaambia dunia mwanaume akurange na njaso, naye pia mwanamke ni uchungu wa kuzaa. Shida ikaingilia hapo.
Lakini watu wengine wanasema Yesu alikuja kuondoa hiyo dhambi.
Alikuja kuondoa hiyo dhambi ya sasa akatolewa na Mungu, ni kiumbe cha Mungu.
Sasa hii wanaume wanakula kwa jasho au wanakula tu kwa starehe?
Wanakula kwa njaso.
Kwa hivyo Yesu hakubadilisha.
Yesu hakubadilisha mambo kama namna hiyo.
Na mwanamke sababu alipofanya dhambi aliambiwa atazaa kwa uchungu. Leo anazaa akisoma gazeti anacheka cheka au anazaa kwa uchungu?
Kama analia.
Kwa hivyo hata Yesu alipokuja mambo ni yale yale.
Mambo ni yale yale tu juu Mungu.
Kuwa Muislamu mzee, kuwa Muislamu.
Niwe Muislamu.
Hata hapa hapa unaweza kuwa Muislamu na uanze kwenda msikitini, utafundishwa. Huko huko umefuata huko kidogo, naona kuna matatizo kidogo. Kwani Yesu alikuwa Mkorino?
Hapana, nasema si umeniambia mahali penye nitakuja. Nitakuja siku ya Ijumaa, siku moja niwinde hiyo mambo. Lakini siwezi nikangeuka kama wakati huu saa hii. Nijue ni aje tofauti ya Yesu na Mungu ni aje. Hiyo
Tofauti ya Yesu na Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma Yesu, na Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu na ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Hebu tukusomee kwenye Qur'ani usikie. Shekhe, naomba nisomee 4:171. Yesu ni nani? Tofauti ya Yesu na Mwenyezi Mungu ni gani?
Tuone ni aje.
Huyu mzee mzuri sana huyu. Tena akisilimu atapendeza sana huyu. 4:171 itakuwa hapa hapa hapa.
Ni hapa.
Msomee hapa mzee wetu.
Kitabu gani hiyo?
Hii inaitwa Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Umewahi kuona Qur'ani?
Naionanga Isiri na watu.
Oh.
Natembeleaga Isiri section 1, unaona mmejaa huko hiyo kanisa yenu.
Msikiti.
Misikitini.
Sawa. Hajawahi kukusomea lakini.
Atasoma.
Sawa, acha akusomee.
Sasa kusoma nisikie ni aje.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi watu wa kitabu,
Na unitafsirie kwa Kiswahili.
Ha?
Unitafsirie kwa Kiswahili.
Sasa hii imetafsiriwa na kusomea kwa Kiswahili. Sikiliza vizuri. Wewe ni mzuri unaelewa Kiswahili.
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ate mutikaugie horoko ni Ngai wa maheni otiga uria uri wa ma, sawa?
Hivyo.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam.
Kwa hivyo Yesu ni kiumbe, ni tamko la Mwenyezi Mungu. Hapa naona kuna msabato hapa. Rafiki yangu, subiri kwanza wewe.
Sikiza naogopa nini mimi?
Usiogope, usiogope maiki.
Siogopi
Kiumbe
Subiri kwanza.
kitu.
cha Mwenyezi Mungu.
Kwanza tusalimiane kwanza.
Tupange.
Mimi mambo ya kupanga tutapanga. Kidogo nimsalimie huyo alafu ataondoka. Vipi kaka?
Poa sana.
Tuambie jina lako na dini yako pia, sio vibaya tukikujua. Wengine mimi nakufahamu. Unless umesilimu jana, mimi najua wewe ni msabato.
Mimi Msabato. Naam.
Wanakuita nani?
Mimi Simon.
Bado unaendelea na kupinga Uislamu.
Hata naendelea kupinga Uislamu. Kulingana na maandiko. Naam.
Sasa hebu tusaidie ukiondoka, maana umepigiwa simu, sijui nani amekupigia. Una ushahidi?
Unajua
Subiri kwanza. Una ushahidi wowote Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu?
Ukristo ndio ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Mpe Biblia tupe andiko kabla hajaondoka. Ana haraka. Huyu ni mwalimu wa Kisabato. Tupe andiko Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu. Bas alafu uondoke.
Asante. Kwanza dini ni nini? Tuanze hapo.
Dini tunajua. Tunataka tu
Unajua wewe unajua, lakini wengine.
Nataka aya.
tunataka aya tu. Dini maana yake ni mfumo kamili wa maisha au ni njia.
Asante. Kwa sababu
Sasa tuoneshe Ukristo ama wewe sio Mkristo?
mimi ni Mkristo, kwa nini nipinge Ukristo?
Kwa hivyo dini yako ni Ukristo.
Naam.
Unaandikaje neno Ukristo?
Ati naandikaje neno Ukristo? Kwa nini naandikwaje? Kulingana na wewe unafahamu.
Inaandikwa hivi, U K R I S T O, au sivyo?
Na mbona kuuliza swali hapo hapo katika hapo hapo ulipouliza swali. Kwa mfano mimi si Mkenya, sote wa Kenya, si ndio? Kuna Ukenya. Nakuuliza kuna Ukenya? So napozungumza kwamba Ukristo ni Kristo ndo njia. Tuko pamoja eh?
Kristo.
Kristo ndo njia. Na kwa sababu hiyo anasema katika Yohana 14:6 kwamba yeye ndio njia, kweli na uzima. Kwa sababu gani nasema hivyo? Uislamu ulikuja na mtume. Na mtume huyu sisi kama Wakristo hatumwamini kwa sababu mambo anayozungumza hayapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
Mambo kama yapi?
Jambo la kwanza tunavyoelewa, huyu hakutumwa na Mwenyezi Mungu, alitumwa na watu.
Nakuuliza jambo gani ambalo liko ndani ya Qur'ani ambalo sio la Mwenyezi Mungu?
Jambo hili ambalo liko ndani ya Qur'ani, ndio maana nikasema kwamba katika Qur'ani Muhammad ndo anakuja nayo
Nini?
Uislamu pamoja na utume wake.
Aya.
Aya, twende 12:20 Qur'ani.
Aya Sawa. Mzee, ati umesema unataka kuondoka.
Okay.
Lakini umeahidi utakuja msikitini eh?
Nitakuja msitini siku moja.
Sawa. Sasa kuna huyu, hebu ongea naye akuelekeze vile utaenda pale, utamkuta hapo, yeye ni jirani wa msikiti.
Umeniona utakumbuka hii siku ya leo.
Haya, huyu msabato huyu.
Nafikiri tungeanza kusomesha kwanza dini ya Kiislamu.
Huyu hapa kwanza huyu, maana huyu anajua lakini anapinga. Nataka atoe aya kwamba mtume ameanzisha dini inaitwa Uislamu.
Napinga nini? Naomba usome hiyo aya, naomba usome hiyo aya 12:20 Qur'ani.
Amsomee aya iseme.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 12:20 nasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Nasema sema nakusikia.
Huyu ni Nabii Yusuf ameuzwa, sawa?
Naam. Soma maelezo yake.
Kumbe ulikuwa enda kwa maelezo. Mimi nilikuwa nimeomba subiri kwanza tuelewane.
Siko ndani ya Qur'ani.
Utasomewa.
Kwa hivyo hakuna aya inasema mtume alianzisha Uislamu.
Nataka aya kwa sababu unataka aya eh? Na mimi nataka aya mtu kidogo tu kidogo.
Subiri, tuelewane. Wewe ndio umesema usomewe na andiko limesomwa. Ulikuwa unajibu swali gani?
Swali kwamba mtume ndo alianzisha Uislamu.
Imesema nini hapo?
Nataka some maelezo.
Kabla ya maelezo. Huwezi kusoma maelezo bila kuelewa aya kwanza.
Hii ni historia ya Yusufu kuuzwa.
Sawa.
Sawa?
Aha.
Na anasema kwamba aliuzwa kwa thamani ndogo.
Sawa.
Tuko pamoja eh? Sasa naomba ili tuweze kuelewa ilikuwa inamaanisha nini. Twende katika maelezo yake.
Kwa hivyo tuko kwenye kuuza sasa.
Twende sasa katika maelezo usikie.
Haya, tuende pale. Amuoni Uislamu, ehe.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 1400 kabla ya kuja dini, 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu iliyokuja nayo Nabii Muhammad,
4000. Soma vizuri.
Aliyokuja nayo.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuwa na kuuza watu, uliokuja
Ehe. Sawa.
Aya, asante. Unasikia vile hiyo maandiko imezungumza kwamba kumbe katika kuuzana kule Yusufu alikuwa wakiuzwa ilikuwa ni miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. So Uislamu si kwamba ulianza kutoka mwanzo. Hapana, umekuja juzi na Mtume Muhammad ambaye anaanzisha miaka 570.
Hapo unachanganya mambo sasa.
Sichanganyi
Subiri, subiri. Andiko limesema dini aliyokuja nayo au dini aliyoanzisha?
dini aliyokuja nayo, yeye ndo mwanzilishi. Sasa sikiza.
Usichanganye, subiri.
Haya,
Subiri, subiri.
naomba hivi. Kama yeye si mwanzilishi, toa andiko inayosema kwamba Uislamu ulikuwa kutoka Adamu.
2:213.
213, afu tusome katika aya ya Kizungu.
Wewe subiri kwanza wewe.
Asante. Nilikuwa najua utakuja hapo. 213, hiyo naelewa.
2:213. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Nani anavuta sigara?
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki
Aliyokuja nayo.
Aliyokuja
aliyokuja nayo Nabii Adam. Kisha wakahitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika wale waliokhtilafiana, katika yale waliokhtilafiana.
katika yale
Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, na kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao, ndipo Mwenyezi Mungu akaongoza walioamini kwenda katika haki katika yale waliokhtilafiana kwa idhini yake, na Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye kwenda njia iliyonyooka.
So ndo umetoa aya.
aya imesomwa wala sio kwenye maelezo, ni sawa. Inasema kwamba watu wote walikuwa umma mmoja, sawa si sawa?
Umma. Ni sawa umma, sio dini.
Sheikh ametafsiri pale akasema watu wote walikuwa dini. Soma ilivyoandikwa, maana maelezo umesomewa.
Sikiza. Sikiza.
Subiri, subiri, wewe umesomewa maelezo, mimi nimekupa sasa kwenye aya.
Hakuna maelezo tumesoma, tumesema hivi.
Sawa?
Tuendelee.
Sawa si sawa?
Umetoa aya.
Na wewe ukatoa nini?
Aya. Si nilitoa aya ndo tukatoa maelezo.
Na nini? Ulikuwa umetangulia maelezo, usome maelezo bila kuelewa aya. Sasa tumeenda kwenye aya. Tafsiri ya aya inasemaje?
Tafsiri ya aya gani?
Hiyo ambayo tumesoma.
Iza inasema hivi, watu wote walikuwa wa dini moja, lakini haya ni maneno ya kuongezwa.
Neno lakini hamna. Soma ilivyoandikwa.
Sikiza, na ndio maana nataka nikwambie hivi.
Soma ilivyoandikwa.
Nasoma hivi, watu wote walikuwa wa dini moja. Haya ni maelezo, haya ni maneno yaliyoandikwa.
Maliza andiko kwanza, usiongeze maneno yako. Soma kwanza, usiweke lakini, maana watu watafikiri hivyo wanavyosema ndivyo ilivyoandikwa. Soma ilivyoandikwa alafu sasa tuongee.
Unajua, nataka uelewe hivi Ramadhani.
Soma andiko kwanza.
Nataka uelewe hivi na watu wote waweze kuelewa. Ni kwamba haya ni maneno yaliyoongezwa kwa sababu kidogo kidogo, naomba kidogo.
Nataka hivi, soma kwanza alafu baadaye useme neno liliongezwa ni hili na hili na hili, lakini soma kwanza.
Ndio maana nakwambia
Mbona hutaki kusoma?
Acha nisome vile imeandikwa. Unajua nasoma vile imeandikwa.
Ndiyo, sio vile unavyotaka wewe.
Si ndio eh? Sio vile ninavyotaka mimi.
Soma sasa.
Imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Lakini haya maneno ambayo nisikize.
Naona mpaka wanataka kusema Muhammad. Yaani wewe Msabato karibu si alikuwa anataka kusema Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Acha kujikoroga, acha kujikoroga. Nimesema Adam. Acha kujikoroga.
Unajua imerekodiwa, watasikia tu.
Haina tatizo, mimi sina tatizo hata kama imerekodiwa.
Sawa, lete hoja.
Lakini hoja inakuja hapa tukiangalia, soma Kiarabu, naomba usome Kiarabu. Si unajua kusoma Kiarabu? Naomba usome Kiarabu. Ikikuja dini sasa hivi mnanisilimisha, tunaenda msikitini. Sorry.
Kana nasu ummatan wahida.
Umat, unasikia? Umat sio dini.
Tafsiri yake
Tafsiri yake ni hii kwamba watu wote walikuwa wa umati.
Wa umati ni nini?
Umati.
umati nini? Wewe sasa
Umati si dini.
Nakuuliza, elezea wa umati ni
ni nini?
Sasa swali niulize, hapa hivi, hapa tulivyo, nakueleza Wanjohi, hapa tulivyo tuko katika umati wa watu, ni kweli?
nini? Wewe elezea wa umati.
Hii ni dini? Hii si dini, hii ni umati. So kuna tofauti kati ya umati na dini.
Mantiki ya aya, mantiki ya aya.
Tegemea na nini?
Inategemea na kitabu. Inasema kana nasu ummatan wahida fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirina
Umati.
What was umati doing?
wa anzala ma'ahum alkitab, wakateremshiwa kitabu. Sasa kitabu ikiingia inakuja dini.
What umati are doing? What this umati? What hii kundi ilikuwa
This is a crowd.
Sasa unaona?
Ule
kundi ni nini?
Eh?
umma ukapewa kitabu, inakuja dini.
Unaona eh? Sikiza. There's a difference between a religion and a crowd of people.
Nasema hivi, wamekuja umma, imekuja umma.
Let's talk the facts. Because we are dealing with the
Sikiza, nisikize kwanza. Imekuja umma na umma ukapewa kitabu, tayari imekuwa dini.
Hakuna.
Ala.
Sasa swali nikuulize,
Hakuna, subiri.
Dini ni nini?
acha nikuulize swali.
Dini ni njia na mwongozo.
Acha nikuulize. Dini ni njia. Sawa eh? Na sikiza, hakuna mwongozo mpatikana hapa.
Tayari mwongozo umepatikana, kitabu ndio hiki.
Sikiza, hakuna mwongozo mpatikana hapa. Kwa sababu gani? Sasa hii chifu aitane mkutano, apeane kitabu. Mfano, ameitana mkutano afu apeane kitabu. Itakuwa ni dini.
Sasa tunaongea kuhusu chifu ama tunaongea Mwenyezi Mungu?
Subiri.
Sikiza, nimetoa
Unaongea kitabu aliteremsha Mwenyezi Mungu kwa manabii, hiyo ni nini?
Haya, sasa subiri, ni hivi, subiri.
Alafu
ndo nasema hivi.
Haya, taratibu.
kitabu chenyewe
Twende taratibu.
kinasema, wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqi, kwa haki. Unaona, liyahkuma baina nasi fi makhtalafu fi, kitabu chenyewe kihukumu baina ya watu kwa yale waliokhtilafiana. Kwa hivyo hichi kinakuja kuleta mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ni mmoja, njia ni hii, fanyeni hivi, swalini hivi.
Sasa swali nakuja, ndo swali nakuja hapa, ndo swali nakuja hapa.
Sasa hiyo ndio dini, usipinge.
Sawa, subiri. Narudi kwake.
Ndo swali nakuja hapa.
Kwa hivyo tulipoanza pale mwanzo kaniuliza nini maana ya nini?
Ya dini.
Hebu tuambie nini maana ya dini?
Dini, wacha tusikize katika Qur'ani tuambie. Si tunasoma katika Qur'ani.
Okay, sawa. Kwa hivyo unaiamini Qurani?
Si ni kitabu cha Mwenyezi Mungu tukisome.
Unakubali?
Ndakuuliza, si ni kitabu tunakisoma?
Mimi naamini, unaamini?
Mimi Qur'ani nisiamini.
Haya, sasa unatuambia nini kama uamini? Sasa ni hivi, subiri.
Sasa nakufundisha na kitabu chako, si ndio?
Subiri.
Kwa sababu kama unataka kunifundisha, sikiza kidogo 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 Ramadhani.
Subiri, niambie kwa imani yako, ngoja. Mimi kwa imani yangu najua dini. Ona, usionekane usichekeshe watu.
Nisichekeshe.
Mimi kwa imani yangu Qurani sina shida nayo. Naamini tafsiri zote. Dini, umma, nini zote mimi naamini kwa sababu mantiki iko sawa. Wewe kwa imani yako dini ni nini?
Dini ni njia.
Andiko
Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6. Je, dini yako sio matarajio yako na huwe uelekevu wa njia za Kwa hivyo dini ni
Sasa ndio matarajio wa njia yako. Sasa si ni njia na matarajio ya
asante sana. Hawa ambao tunaambiwa walikuwa umma mmoja, walikuwa na njia,
hawakuwa na njia. Hawakuwa na njia.
lakini kumbe walihitilafiana
Sikiza. Kitu alichohitilafiana, kwa mfano sasa tuko hapa. Sorry, sasa tuko hapa. Tunaweza kaitilafiana kwamba kuna gari nakuja tukaitilafiana, ama katika mazungumzo.
kabla.
Tulikuwa katika ninio mazungumzo mamoja katika swala limoja.
Ndio hivyo sasa, watu wote walikuwa na hiyo.
Sikia, tuko pamoja. Sasa hii umma, unajua kuna
Sasa hiyo huo uelekevu, subiri, andiko lilonitolea katika Ayubu, pia usisahau kwamba ndio huo uelekevu. Uelekevu. Watu hawa kabla ya kuhitilafiana walikuwa na uelekevu mmoja. Umenipata vizuri?
Walikuwa na njia moja, walikuwa na jambo moja.
Hawakuwa na njia moja. Hawakuwa na, sikiza, swala lililokuwa walikuwa pamoja katika mazungumzo, either katika
Haya, sawa.
Inaelezea chini haya.
mazungumzo, either katika mazungumzo ama jambo moja walikuwa wamekutania wajadiliane nalo.
Sawa.
Tuko pamoja kidogo basi, kidogo basi.
Hivi subiri, subiri, unaweza kuongea sana. Nyinyi wa Sabato kwa kupinda mnajua kupinda.
Hakuna kupinda kokote, ni maandiko.
Adam baba yetu, Adam baba yetu Adam baba yetu ambaye pia ni baba yako kibinadamu.
Kweli.
Adam alikuwa na dini ama alikuwa mpagani?
Adamu alikuwa na dini
Dini gani?
ya Ukristo kabisa.
Ya Ukristo. Aya, toa andiko. Adamu Mkristo.
Asome, si kuna msomaji, sio mimi natoa.
Shika.
Wacha tu kwanza tuteremke chini.
Sawa.
Tuteremke hizi aya chini, naeleza kila kitu. Tafadhali.
Aya, wataka kuendelea na aya ya Qurani?
Hapo hapo tu inateremka.
Aya, lakini shika Biblia yako.
Wa anzala ma'ahum alkitab.
Si kuna msomaji?
Sikiza.
Kwa sababu
Hapa kila mtu hapa, hata huyu hapa anajisomea.
Adam patie, mimi natoa aya, so natoa aya inasomwa na mimi natoa aya isomwe.
Sikia ustadhi. Ustadhi sikiza. Wa anzala ma'ahum alkitab bilhaqi, kwa haki. Liyahkuma baina an-nas fima ikhtalafu fihi wama ikhtalafa fihi illa alladhina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqi biidhni wallahu la yahdi man yasha ila siratul mustaqim wallahu yahdi man yasha ila siratul mustaqim. Wacha nisome maana yake ndio upatikane, wacha upatikane njia ya
Mimi naelewa, si kwamba eti sielewi Kiarabu.
Najua kusoma Kiarabu mnasoma, lakini inaweza kuwa mnasomeshwa kikanisa kanisa.
Kikanisa kanisa kwani si makanisa Arabu?
watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Tuko na Biblia ya Kiarabu tunakupatia sasa hiyo usome.
Kisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii waonao
Haina tatizo.
Enda ulete Biblia ya Kiarabu.
watoao habari njema.
Ile mfuko wa blue.
Angalia, watoao habari njema na waonyao,
Na hadithi ya nini? Ndio leta hadithi ya
Subiri, sikiza andiko.
na pamoja nao
Wewe unakataa.
Mtazamaji, subiri, subiri.
akawateremshia.
Shekhe, rudi nyuma kidogo.
Sikiza,
Huyu analeta porojo.
Kidogo si umemtuma asikiza.
watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
Umemtuma Biblia ya Kiarabu.
Sacha kelele, sikiliza andiko.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Mbona unataka mimi nimtume basi?
Kisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyo shikamana na haki, ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Ndio. Kawaletea. Na waonya. Shikamana na haki.
Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo, baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini kuendea haki katika yale waliohitilafiana kwa idhini yake, na Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye kwenda njia iliyonyooka.
Sasa tunaona njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu.
Njia iliyonyooka ambao ni
Sasa huyu kaenda kuongea na simu kwa sababu anajua ukweli unakuja kumkamata. Kaka, ujambo?
Mtambo sana.
Wanakuita nani?
Isaac.
Isaac. Hata katika Uislamu ukisikia Isaac ni Muislamu. Sasa sijui wewe ni mtu wa dini gani?
Mi sina dini.
Una dini? Wewe mtu wa viatu usipotee, njoo hapa. Njoo utaniuzia kiatu, njoo hapa. Eti huna dini.
Sina dini.
Na Mwenyezi Mungu anakuambia uwe Muislamu. Sasa unasemaje?
Nikuwe Mwislamu. Mwenyezi Mungu ndio anasema.
Ndio.
Mimi ni mtu wa Mungu. Anyway, mimi ni mtu wa Mungu. Na mimi namuamini Mungu.
Unamwabudu.
Namuamini.
Hata shetani naamini Mungu yupo. Wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu?
Namuamini.
Shetani unaamini yupo?
Hapana.
Kwa hivyo hakuna shetani.
Kuna shetani hapo.
Lakini kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Kuna moto?
Ya huko kwa shetani.
Shetani hakuna, si umesema hakuna?
Shetani yako.
Kumbe unakubali kuna shetani. Unaamini yupo.
Iko.
Ehe. Na neno hilo jina Isaka ulitoa wapi?
Isaac.
Maana jina letu hilo la Waislamu ulilitoa wapi?
Ndio. Pale mimi naendaga kumwabudu Mungu, hapo ndipo nilipatiwa hiyo jina.
Wapi hapo?
Kanisani.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo. Okay. Kwa hivyo Wakristo pia wanaanza kutumia majina ya Waislamu eh?
Nasikia ni wa Mrureini.
Hiyo sio majina ya Islamu, hiyo ni majina ya Mungu.
Aya. Ni ya Mungu, si Mwenyezi Mungu anataka uwe Muislamu.
Ndio.
Leo
Mimi ni mtu wa Mungu, sasa nitakuwa mtu wa Mungu mwingine gani?
uwe Muislamu, umwabudu Mwenyezi Mungu.
Si bado tu namwabudu.
Unamwabudu vipi? We
Sitakagi kufanya mabaya ama yani kukosea Mungu.
unalewa?
Lewa hapa kidogo,
Yesu anataka ulewe?
hapana.
Sasa siwe Muislamu tu beshte. Wewe umesikia watu wanawafundishwa hapa, hata sitaki, njoo huku. Karibia huyu ustadhi huyu hapa. Njoo hapa.
Hata nanijua.
Kidogo
Ngoja, unajua unasomewa andiko alafu unahepa.
asichukue kitu kwanza. Tunataka tuzungumze na wewe.
Unataka kuongea na mimi? Isirekodiwe. Okay. Sawa, mpenzi mtazamaji, hiyo itakuwa ni chini ya maji. Amesema huyu msabato anajua atagongwa na maandiko.
Hakuna maandiko yoyote ya Ramadhani. Tumefanya mihadhara mingi, hakuna maandiko yoyote ambayo uko nao sielewi.
Sasa sio
Tuongee ukweli.
Sawa, sawa, subiri. Wewe unaishi wapi?
Mimi Sugu Sagana.
Unaishi hapa?
Si mzee tunakutana naye kila siku.
Basi kwa hivyo unataka debate wewe?
Hata mkitaka debate hata kama ni kesho ama kesho kutwa, mimi sina tatizo, mimi niko tayari.
Sawa, mpenzi mtazamaji, debate inapangwa hivi karibuni na tutakutana kiwanjani. Uje na hadithi, uje na kile utabeba, tukae chini tujadiliane.
Asante sana.
Kwa hivyo sababu naona wapigiwa simu nyingi na sijui ni waifu ama ni biashara, tutakuruhusu uondoke.
Tujadiliane. Asante.
Lakini ujue dini ya haki kwa mujibu wa Qur'ani ni
Ukristo.
Qur'ani.
5:82 soma.
Yaani huyu
Siko haya. Ndio maana nasema tuwe tupange debate inshallah. Mungu akipenda tutafanya debate na Ramadhani. Rafiki yangu sana huyu.
Allah ni nani?
Allah. Tukiingia huko ni bado ni mada hiyo. Tukiingia huko ni mada. Nimesema inshallah.
Subiri. Akipenda nani?
Mwenyezi Mungu. Ndio maana nakwambia Allah ni mada.
Kwa hivyo Allah ni nani?
Ndio maana nakwambia ni mada. Hem soma, sikiza.
Mbona subiri.
Tusome Qur'ani.
Subiri kwanza. Haya, Ramadhani ni nani?
Ramadhani mtu Allah, mimi sijui sasa ni nani, labda uniambie.
Allah ni nani? Hebu lete. Si umesema unajua kuongea Kiarabu. Shika hii Biblia hii. Shika hapa.
Hii ni Biblia.
Shika, subiri.
Umeniambia kwa mujibu wa Qur'ani ama kwa mujibu wa Biblia?
Kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwa mujibu wa Qur'ani.
Kwa mujibu wa Qur'ani, hebu lete hiyo nani? Lete Qur'ani kwa wapi?
Tupatie Qur'ani.
Hebu msomee 20:14.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 20:14 inasema,
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Taha.
Msomee Kiarabu innani ana Allah.
Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata lidhikri.
Kiswahili.
Soma Kiswahili sababu hapa.
Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna aabuduaye kwa haki ila mimi, basi niabuduni na usimamishe sala kwa kunitaja.
Asante. Sasa sikiza.
Qur'ani kwa Kiarabu imesema innani Allah.
Allah, sasa sikiza.
Kwa Kiswahili mimi ni nani?
Kwa Kiswahili Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Allah ni nani?
Sasa sikiza, nataka hiyo Qur'ani, si ubishi.
Subiri, sitaki ubishi. Andiko nimetoa mimi. Andiko nimetoa mimi kwenye Qur'ani, na wewe uko na kitabu chako kwa pani.
Toa hiyo andiko ingine kwa ile Biblia.
Qur'ani kasema Allah ni nani?
Sasa sikiza.
Allah ni nani?
Kwa mujibu wa Qur'ani wanasema imeandikwa kwamba Allah ni Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Sikiza, kwa mujibu wa Qur'ani, lakini kidogo basi Ramadhani.
Asante. Ushajibu, ushajibu. Huko kwingine kidogo chombeza chombeza huko taharibu. Sasa subiri.
Nataka hii Qur'ani ituthibitishie.
Andiko nimetoa mimi.
Nataka hii Qur'ani, alafu naomba na mimi nitoe.
Sasa subiri. Utatoa.
Asante.
Kwanza nimetoa mimi. Shika, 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 shika.
Kusoma Kiarabu shida.
Na kufungulia mimi. Au kusoma Kiarabu shida. Imamu yuko hapa atakusomea.
Acha asome.
Atakusomea.
Lakini kusikia nasikia, si kwamba sisikii.
Kusikia unasikia, hata ndege wanasikia. Kuelewa unaweza sikia na usielewe.
Nakuelewa.
Kuna tofauti ya kusikia na kuelewa.
Nakwambia kusikia na kuelewa.
Wewe uelewi lakini nasikia.
Hapana, nasikia na kuelewa. Kusoma ni shida.
Unajua lugha ya ndege?
Chu.
Unasikia eh?
Naisikia kabisa wakinongonezana kimapenzi ama wakiitana.
Unaielewa?
Elewa sasa.
Sawa. Haya. Msomee hapa. Msomee kitabu cha Mwanzo 1:1-1. Fil bad'i.
Bilbad'i khalaqa Allahu samawati wal ardi.
Ati hapo mwanzo nani aliumba?
Mungu.
Qur'an, hii Biblia ya Kiarabu inamuita nani?
Allah. Inasema Allah.
Biblia.
Kiswahili inasema nani?
Mungu.
Kwa hivyo Allah ni nani?
Sasa sikiza, nataka nikuonyeshe kwamba
Hey.
Tosha hiyo, hiyo tosha.
kulingana.
Mnamuelewa eh?
Enda kwa ingine.
Umemsikia huyu?
Sikiza.
Hii ni Qur'ani ama ni Biblia? Eh?
Biblia
Hii ni Biblia ya Kiarabu.
Ya Kiarabu.
Ya Kiarabu.
inasema Mungu ni Allah.
Inamuita Mwenyezi Mungu nani?
Sasa sikiza, nataka uelewe.
Nataka kusoma. Usibishe kisabato sabato.
Hatutaki ubishi, tunataka ukweli.
Kwa hivyo kwa mujibu Waarabu wa Kristo wanajua Mwenyezi Mungu anaitwa nani?
Mimi sibishi kisabato sabato. Waarabu wa Kristo. Kuongea ukweli, kuna Waarabu wa Kristo wapo, basi wanajua kwamba Allah ni Mwenyezi Mungu.
Wapo. Asante sana.
Sasa sikiza, si unipe basi na mimi nitoe aya.
Asante sana. Asante sana. Na Waislamu wanaamini Allah ni nani?
Lakini sasa kuna tofauti kati ya Allah wa Waarabu ambao wa Kristo na wala wa Kiislamu. Kwa sababu hii si maoni yangu, ni maandiko.
Sasa ni maoni yako.
Ni maandiko. Naomba huyu msomaji asome hii aya.
Biblia imesema
Siko katika Qur'ani. Soma
nini? Asome nini?
Qur'ani moja moja, yaani inaitwa Suratul Fatiha. Sawa eh?
Soma vizuri sura.
Tul Fatiha. Katika Qur'ani moja moja asome, alafu twende katika maelezo usikie.
Msomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nisome kwa Kiarabu ama
Si ashasoma. Bismillahi Rahmani Arrahim.
Rahim.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndogo ndogo. Haya, soma katika maelezo yake. Usome hapa.
Wapi?
Hapa. Ni makosa.
Haya. Ni makosa
Soma kuanzia hapa, usije akakwambia tu soma ni makosa katikati na ujue amekuanzia wapi. Tamko.
Katikati si maelezo yako katika
tamko Allah.
Sikiliza, sikiliza.
Qur'ani.
Ukikata
Mimi sikati hivyo ilivyoandikwa.
wacha aanze.
Kwa nini kati?
Mbona unaanza hapo kwenye sentence katikati?
Kwani hapo imeanza sentensi katikati?
Msomee. Alafu sababu ya muda tumalizie hapo.
Haya.
Naona mpaka tochi imewashwa.
Tamko Allah
Alafu sasa uniambie siku gani naika debate.
hapo mulika hapo.
Tamko Allah.
Aliumiki, nasema ni
Hebu acha nisome mimi.
alitumiki,
Ama usome.
Ngoja wewe.
kusubiri. Halitumiki, hebu tamko Allah halitamki,
Haliumiki. Umiki.
haliumki ila kuwa ni jina la Mwenyezi Mungu kama
Mwenye kuumba.
Mwenye kuumba.
Mwenyezi mwenye kuumba, kama vile ilivyotumika tamko Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili.
Tumika.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri ya sawa ya Allah.
Kwa hivyo subiri, imefika nani?
Endelea.
Tumefika mwisho pale.
Hajafika mwisho.
Na imeeleweka.
Haijafika mwisho jamani.
Subiri, hapo imeeleweka.
Mbona mnafunga na wewe imefika mwisho?
Subiri, imeeleweka.
Wewe unamuona shahidi.
Subiri.
Huyu ni shahidi.
Subiri.
Naomba uendelee usikie.
Haya,
Unajua
Baba, acha hiyo kitu iendelee.
tunaendelea. Wewe subiri kwanza.
Fungua hapo tena,
si tusubiri kwanza Ramadhani.
Lete, sulete kwanza. Lete usomewe. Umetawadha wewe? Umetawadha?
Kwani mara ya kwanza mbona uliponipatia hukuniambia kama nimetawadha?
Sikukupa mimi, wewe ndo unataka kujipa nani?
Si najipa, si ni kitabu kisomwe.
Subiri.
fungua kitabu, tunataka kujua kitabu tusome.
Kisomwe.
We, kumbe ulikuwa uongee.
Juu mimi nasikiza.
Anataka kujua ukweli wewe.
Unasikiza?
Anataka tuongee basi tu.
Sasa wewe una haraka haraka.
Naenda siona napigiwa simu.
Huyu ana haraka na
Haya, sawa. Inasema hivi, ndio tafsiri ya sawa ya Allah. Ni makosa kufasiri Allah kwa Mungu.
Jambo la kwanza ni makosa kufasiri Allah kwa nani? Kwa Mungu. Endelea.
Yani Mungu.
Unajua kuna sababu
Tunaendelea.
Maliza.
Sikiliza.
maana Mungu iko na miungu, Allah haina miungu.
Sababu sasa
Wewe unajua uelewi.
Jamani.
nisikiliza.
Sasa sielewi na ni Qur'ani inasomwa.
Sasa sikilize basi, iko sawa.
Mungu ako na miungu, God
Amaliza.
Unajua mkipiga kelele wataona kama kuna kitu kimefichwa.
Ndio maana nimenyamaza.
Nyamaza sasa, ufundishwe. Kwa sababu tamko hili, sikiliza.
Hata mimi nikufundishe.
Kwa sababu tamko hili wakati mwingine linatumika, yani hili Mungu.
Allah, usiseme hili Mungu.
Sikiliza.
Tunazungumza neno Allah.
Hebu subiri hapa.
Sikiliza wewe. Sababu tamko hili wakati mwingine linatumiwa kwa asiyekuwa Mungu wa haki.
Kwa asiyekuwa Mungu wa haki, neno ama jina Allah.
Mungu. Sio Allah, Mungu.
Mungu.
Jamani,
ana.
Usibadilishe.
sibadilishi, tunazungumzia nini? Tamko Allah.
Sio Allah.
Tamko Allah halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba, kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah inatumika kwa nani?
Kwa jina Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Haya, tuendelee, maliza.
Sio kwa nani?
Maliza, nataka umalize.
Haya, sawa. Kwa hivyo hapo tumeelewana.
Tuendelee usikize.
Kwa hivyo nataka tuelewane, usije ukaruka mbele.
Ndio maana nakwambia
Kwa hivyo tamko Allah inatumika kumaanisha nani?
ili sentensi vizuri, si usome vyote uweze kuelewa.
Wewe jibu alafu teremke.
Hapo mpaka hapo kwanza.
Jibu mpaka hapo.
Inatumika.
Sasa wewe unataka nijibu vile unavyotaka.
Sawa, sawa.
Wewe unataka nijibu vile unavyotaka,
Sawa,
Kwa mujibu wa maandiko.
lakini si umalize maandiko ili tuweze kuelewa.
sawa. Narudia. Kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili. Full stop. Mpaka hapo full stop, kuna information umeelewa?
Hebu rudia.
Narudia tena. Tamko Allah halitumiki ila kuwa ni jina la mwenye kuumba kama vile linavyotumika tamko Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili. Umeelewa?
Kwa hiyo ni tamko.
Mtamko.
Haya, tuendelee.
Ukitamka Allah kwa Kiswahili unatamka nini?
Kulingana na Qur'ani unasema Mwenyezi Mungu. Lakini sasa nataka kitu
Kwa hivyo subiri, subiri,
Lakini lina maana yake.
nataka utufafanulie vizuri ili tuweze kuelewa.
ndio, ndio. Unajua kuna tofauti ukisema Mungu na Mwenyezi Mungu.
Mungu na Mwenyezi Mungu. Tofauti ipo.
Asante sana.
Tuendelee.
Hiyo ndio tunataka uelewe.
Sasa ndo hapo sasa inaendelea kusema hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya sawa ya Allah. Full stop.
Endelee.
Kwa hivyo tamko Mwenyezi Mungu ndio sawa na nani?
Tamko Mungu ama Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna hiyo tofauti tulivyoelewana.
Mwenyezi Mungu. Narudia, narudia.
Lakini sasa sikiza Ramadhani, nataka unielewe.
Narudia, sikiliza. Narudia, narudia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio tafsiri ya sawa ya Allah.
Endelea, usimuulize swali, endelea.
Endelea, maliza.
Umalize.
Maliza.
Kuna full stop.
Kwanza umalize.
Maliza.
Haya.
Full stop.
Ni makosa kufasiri Allah kwa Mungu.
Watu wanaelewa, endelea.
Yaani bila Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Ukisema Allah ni Mungu tu ni makosa. Kwa hivyo hapa pia Qur'an imekueleza ni makosa kufasiri Allah kwa Mungu. Kwa sababu gani iwe ni makosa? Kwa sababu tamko hili wakati mwingine
Hapana, usiseme kwa sababu gani. Hapa haijaandikwa, soma ile kitu imeandikwa.
Wewe nyamaza kwanza amalize. Wacha kwanza amalize.
Usiongezee maneno tafadhali, usiongezee
Wacha amalize. Soma
sawa,
maneno.
hapa.
Soma vile imevyoandikwa.
sawa, sawa.
Kwa sababu utakapojitetea unasema kwa sababu gani?
Okay, sawa.
Hapana, haijaandikwa hivyo.
Okay, sawa, haijaandikwa eh?
Malizia kwanza, malizia kwanza ieleweke.
Haya. Inaendelea kusema hivi. Kwa sababu tamko hili wakati mwingine linatumiwa kwa asiyekuwa Mungu wa haki mwenye kuumba.
Asante. Kwa hiyo tamko la Allah linatumiwa.
Tamko lipi?
Jamani.
Ni wapi imesema tamko Allah?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kidogo umechemsha.
Tamko Allah.
Wapi imesema tamko Allah?
Tamko Allah. Hii hapa. Tamko Allah. Sababu sikiza na unielewe hivi Ramadhani.
Halitumiki ila kwa nani? Haitamku ila kwa nani? Ndio maana mwanzo shekhe nikamuuliza, nikarudia mara tatu.
Nakwambia hivi.
Umeelewa hapo mpaka kwenye full stop? Tamko Allah inakusudia nani?
Huyu ameprogramiwa, imekuwa program.
Sasa fanya hivi Na nani?
Unaona?
Na nani?
Sawa.
Wewe ufiche ukweli.
Hebu tufunge Qur'ani, tufunge Qur'ani kwa mujibu wa Biblia.
Fanya hivi, tufunge tufanye hivi.
Kwa mujibu wa Biblia.
Sikiza kidogo. Kidogo.
Sikiliza.
Kwa mujibu wa Biblia, Allah ni nani?
Kwa mujibu wa Biblia, Allah ni nani?
Basi hiyo tu jibu.
Kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu hakuna Allah.
Ala,
Ha?
Hakuna Allah katika nini hiyo.
si hii Biblia tumesoma hapa.
Hii katika hii Kiswahili, kwa sababu tulikuwa tunazungumza Kiswahili.
Katika nini?
Tulikuwa tunazungumza katika, ngoja kwanza.
Hii. Kwani Allah ni Kiswahili? Allah ni Kiswahili?
Allah ni neno la Kiarabu.
Arabu. Allah ni nani?
Bwana Ramadhani, unajua
Biblia ya Kiarabu, Allah ni nani?
sikiza na kuambia hivi vizuri.
Jibu hao wasikie. Si ndio ajibu ama sijibu?
Kwa sababu
Ajibu.
Kwa Biblia ya Kiarabu inayosomwa kanisani, ukienda Misri, ukienda Lebanon, ukienda Syria, kwa makanisa Waarabu wanamuita Mwenyezi Mungu nani?
wanamuita Mwenyezi Mungu wa Kristo, wanamuita Mwenyezi Mungu Allah.
Asalamu alaikum wa
Sawa.
Wa alaikum salam wa
rahmatullahi
Sasa
rahmatullahi wa barakatuh. Sasa wewe
Kwisha,
sikiza kitu moja.
subiri. Hiyo ingine
usiongeze hapo.
Nataka sikize.
asiongeze, si amejibu?
Usiongeze. Kwisha maneno.
Lakini kuna tofauti,
Si amejibu? Sasa huyu ni msabato.
Hiyo tofauti ni yako.
kuna tofauti,
Hiyo ni yako hiyo.
Hiyo ni yako.
sikiza, kuna tofauti ya Mkristo na Muislamu.
Hiyo ni yako. Subiri.
Kaka, hapo kuna kitu hapa. Kuna kitu unasikiza huyu.
Sawa. Muda wetu umeisha, hata giza limeingia.
Asante.
Kwa hivyo hapa
Tunataka utuite, utualike siku moja tuongee na wewe mzuri pamoja.
ni sawa, sawa.
Anko tutaenda.
Tunapanga mjadala. Na amesema anapanga mjadala. Niko tayari hata kama ni kesho tuweke viti pale, tuko tayari.
Sawa.
Tuongee pole pole.
Sawa eh? So ndio maana nataka tuongee na yeye ili tuweze kuafikiana. Kama ni mwezi ujao ama inshallah Mwaka ujao niko tayari.
Na unampenda Allah lakini unajifanya tu kila saa inshallah inshallah.
Si kujifanya, unajifanya nini?
Akipenda Allah, akipenda Allah.
Haya sawa.
Asante. Huyu alikuwa ni Mkristo Msabato, tumekutana hapa Sagana na nimewahi kukutana naye mara nyingine. Kwa hivyo nilipomwona anapita nikamwambia njoo hapa sasa. Lakini bahati nzuri tumekutana tukiwa na vitabu vyote na amekiri kwamba Allah ni Mwenyezi Mungu.
Kuja
Kama huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali hakikisha umesubscribe.
huyu anataka kusilimu sasa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe huyu anataka kusilimu.
Nani?
Haya maneno yako nataka kuzungumza.
Dada yake ndio anataka kusilimu.
Njoo. Huyu.
Hata aliniambia, alikuwa ameniambia.
Sio huyu, huyu hapa. Ngoja angalia pande hii. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul.
Paulo. Ai, tunataka kusilimu.
Mimi sio mimi, mtoto wangu ndiye anapenda dini yenu hata kusema.
Yuko wapi?
Ndio.
Huyu Muislamu mdogo, huyu Muislamu huyu. Lakini uko tayari kusilimu?
Sipatie masharti na
Masharti ni katika Uislamu usiseme kuna miungu wawili, watatu, wanne. Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Moja.
Alafu uanze kusoma madarasa, usome Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Uko tayari kusilimu?
Kwanza si lazima ujue Korani ina aya ngapi za ni.
Hizo atafundishwa huko. Tena huyu, wewe una miaka mingapi?
12.
12. Ni sawa, acha atasilimu tu. Fanya hivi. Fanya hivi. Inua kidole hivi. Ehe, yani unamaanisha Mwenyezi Mungu ni ngapi? Mmoja. Rudia vile nitakavyokuambia, eh. Inua kidole. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi la kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ni Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ni Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa unaona, sasa wewe sababu ulikuwa wewe umependa mwenyewe kuitwa ama kuwa Muislamu.
Sala anaitwa SW Sala ala SW.
Kuna jina ulikuwa umechagua chagua ama limekupendeza katika Uislamu?
Hapana.
Unataka gani?
Muhammad.
Hapana. Nitakutafuta.
Ungependa kuitwa jina gani ama uchaguliwe?
Nichaguliwe. Nichaguliwe.
Uchaguliwe. Abubakari.
Sawa.
Abubakar.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Iko na watu wengi.
Kuna majina mengi, acha nikutajie mengine.
Mimi nichagua Uislamu.
Kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abdallah, kuna Abubakari, kuna Umar, kuna Said, kuna Uthman, kuna Ali, kuna zile pia ziko kwenye Bible kama Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Ayub, Ismail, sijui kama unanielewa vizuri, Daud, Suleiman.
Mwambie unataka jina L Sha whatever.
Eh?
L anataka L ama L. Jina hiyo majina anataka.
Hizo ni za Mwenyezi Mungu hizo.
Ah, wacha.
Kweli.
Akina El Shaki.
Ali.
Ali, mtoto amechagua Ali.
Ali.
Si ni sawa hapo?
Ali ni mzuri.
Haya sasa.
Sawa.
Ulikuwa unaitwa nani mwanzo?
Kevin.
Kevin. Sasa we ni Ali. Ali nani?
Ali Kevin.
Hapana, jina la nyumbani.
Eli kijana.
Mudhe.
Kijana, Ali kijana. Kijana.
Anaitwa kijana. Jina lake. Na we ni Rasta.
Mimi ni rasta lakini mimi ni Muislamu.
Na alikuwa Muislamu. Ameishi Saudia miaka mingi.
Saudia, Dubai, Qatar, Bahrain, mimi pale pale nyumbani pale.
Dubai.
Sasa huko haijalishi. Mbona umeacha Uislamu? Sababu sasa ninavyokuona wewe ni Muislamu.
Sijaacha bado nilisilimu nikaitwa Uislamu. Sawa.
Una swali?
Sina swali.
Una swali msikitini?
Huwa si swali.
Sasa unaona umeacha Uislamu, njoo katika Uislamu pia wewe mfuate mtoto wako Ali. Sawa? Inshallah.
Alhamdulillah.
Waanze kusoma madi, sawa? Shekhe, huyu mtoto hakikisha anasoma madrasa inshallah.